Watu wanne wamefariki katika ajali iliyotokea katika kaunti ya Narok, huku wanafunzi 26 wa shule ya akademia ya Rockside ya Nairobi wakiponea chupuchupu katika ajali nyingine tofauti baada ya basi lao kuhusika kwenye ajali eneo la Sachangwan kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Ruth Sarmui Chesenge ana maelezo zaidi.
Watu wanne wakiwemo watalii watatu na dereva wao wameaga dunia baada ya gari lao kugongana ana kwa ana na lori katika eneo la Katakala, kaunti ya Narok. Kulingana na polisi, gari hilo la watalii aina la Land Cruiser lilihusika kwenye ajali hiyo dereva wa gari lenyewe alipovunja sheria ya trafiki akijaribu kupita gari lililokuwa mbele yake. Msafara wa wanafunzi wa Rockside Academy waliokuwa wakitoka tamasha la muziki Eldoret kuelekea Nairobi ulikatikia hapa baada ya basi lao kuhusika kwenye ajali wakati lori la kuvuta magari lililokuwa nyuma yao lilikosa mwelekeo na kugonga basi hilo.
Mimi nilikuwa kwa Nissan, hii breakdown ilikuwa inatufuata. Hatukuwa tumejua hii breakdown imekata brake. Vile tulijua tu ni vile iligonga basi ya shule.
Lori hilo liligonga magari mengine mawili kabla ya kuingia kwenye mtaro. Wanafunzi na walimu wa shule hiyo walinusuriwa na majeraha.
Alikuwa amegonga mpaka kichwa. Tulikuwa tunaona sawa sawa uso imepasuka, mdomo, lakini alikuwa sawa. Alikuwa akilia, tukajua huyu hajaumia sana.
Dereva wa lori hilo lililosababisha ajali aliokolewa na kufikishwa hospitalini. Wakazi wamelaumu kuchelewa kwa asasi za kukabiliana na mikasa aina hii.
Ambulance na gari ya polisi imezeeka. Tafadhali serikali itupee gari mpya. Tumepiga after 1 hour ndio wanafika. Saa ile wanafika tumesumbua watu wenye walikuwa wapita njia.
Walimu watatu, mpishi wa shule hiyo na dereva wa basi walionusurika katika ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali za Molo na Nakuru. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.